Ulishawahi kutathmini vile mgonjwa wa virusi vya ukimwi na vya homa ya ini wanalala usiku? Ulishawahi fikiria ni kitu gani wanachokipitia? Kwa kweli wanapitia wakati mgumu, na huu wakati mgumu ni mimi na wewe ndio tunaosababisha, kwa sababu sisi tunakuwa na uwepesi wa kudhaniana, uwepesi wa kufikiriana mabaya. Sijui kama mnanifahamu, lakini tunakuwa ni wepesi mpaka tunamfanya yule mgonjwa anakuwa hana raha kwenye maisha yake, hana wepesi, yani tunakuwa tunamtenga, anakuwa yuko peke yake peke yake. Unafikiria anakuwa vipi kwenye maisha? Maisha yanamtoka hamu, anakuwa hana raha. Ujambo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye channel yangu. Leo ningependa kuzungumzia kuhusu stigma. Hii ni ile hali ya kuwa ya kuwadhania ama ile fikra chafu ambayo tuko nayo sana tukisikia mtu ana ugonjwa wa ukimwi ama ana ugonjwa wa homa ya maini ambao inaitwa hepatitis B kwa lugha ya Kimombo. Kwa kweli huu ugonjwa wa ukimwi ama hili gonjwa la joto la ini ama homa ya ini inakuwa ni unaambukizwa kwa njia nyingi sana, ikiwemo kwenye tendo la ngono, kwenye kutumia vyombo vile vifaa kama vile vijembe. Unaona kijembe ambacho amekitumia mtu wa ukimwi na wewe ukakitumia hapo hapo, pale pale inakuwa kuambukizwa. Pengine mama alikuwa na ule ugonjwa basi akamzaa mtoto ambaye ana huo ugonjwa, inakuwa saa nyingine unaambukizwa kama vile wewe ni mhudumu basi unamhudumia mgonjwa kama yule. Sasa anapopata jeraha ama pale unapotumia kama vile sindano ambayo ulikuwa umemtumilia yule mgonjwa na wewe ukajidunga nayo, basi inakuwa, lakini ingawaje inakuwa ni chances zake inakuwa ni chache sana, yani nadra sana mtu kuambukizwa kwa aina hiyo na nini, lakini sana ambayo sisi kama walimwengu, sisi kama majaji wa wenzetu, wahukumu wa afya za wenzetu, tunakuwa sana sisi mtu tukisikia ana gonjwa la ukimwi ama na joto la ini ama homa ya ini, tunakuwa sana tunamfikiria kuwa yeye ni randaranda, yani yeye kuwa analala tu na yoyote ule anayepatana naye. Najua le jina ambalo mnalo litumia sana kumnilio mtu mwenye alio na tabia hiyo, na ambapo si kweli, si kweli. Wengi inakuwa sana sana wanapatikana na hizi njia nyingine, hata hii ya pengine ya ngono inakuwa ni chache sana pia, unaona. Na pia hii ya ngono haimaanishi kuwa mtu basi anakuwa tu yeye ni randaranda, yani ni mtu kuwa analala nje na nini, unaona. Sio wote wenye ambao wana huu ugonjwa wanakuwa wanarandaranda, Na pia kule kuambukizwa kwa tendo la ngono haimaanishi kuwa mtu alikuwa anarandaranda. Saa nyingine unakuwa unajikalia tu nyumbani na shughuli zako na heshima zako, lakini ukaletewa ule ugonjwa na yule mwenzako, Haimaanishi kuwa wewe ndio ulikuwa ukirandaranda ama vipi, unaona? Hivyo tu kwa bahati mbaya, wengine inakuwa tu watu wamekutana sehemu basi katika yale mazoea yao na nini, na wakaamua kuoana. Wangapi katika nyinyi ambao kabla mtu hajaolewa, kabla mtu hajaoleka sijui alikwenda akampima mwenzake? Wachache sana. Na hadi hivi sasa ingawaje inahimizwa, lakini wangapi wanafanya? Inakuwa mtu ukimwambia twende ukapime, anaona ni kama wewe pengine unamsingizia, yani yale maneno kama humwamini vile, unaona. Kwa hivyo inatoa ile imani ya kuwa huyu ananiamini. Kwa hiyo hata nyingine, ndoa nyingine huenda kusababisha kuwa zikavunjika, ama ile inaitwa nini, engagement ikaenda ikakuwa yani ikavunjika kwa sababu ya kuwa mtu aliambiwa ende akapimwe ugonjwa huu wa ukimwi ama akapimwe hili joto homa ya ini.
Kwa hiyo si kitu ambacho sisi tunakuwa tunakifuatiliza sana, lakini ajabu moja, mtu ukisikia mtu ana ukimwi ama ana hepatitis B inakuwa mwepesi sana kumnukuu kuwa ehe, hawa ndio katika wale ambao wanarandaranda, wanalala na huyu, lala na yule. Tunakuwa hatuangalii vizuri, hatuangalii kwa jicho zuri. Mbali na hapo tunawatenga, inakuwa sasa mtu hujui wewe namna ya ule ugonjwa unavyoambukizwa, lakini kwa akili yako ama kwa vile tulivyoelezana sisi, ni kuwa mtu akikohoa tu basi kesha kuambukiza, mtu ukimdara ngozi yake tu basi kesha kuambukiza. Kwa hivyo tunakuwa na fikra zetu wenyewe ambazo tumezijenga, hivyo tuenda ambao inapelekea kuwatenga hawa wenzetu na kuwa tena hatuna tena ile ukaribu na wao na furaha na wao. Unafikiri inaleta matatizo gani? Kwa hiyo hii inaleta athari gani? Kwa yule mgonjwa inakuwa inamzuia kuwa free, inamletea matatizo ya akili. Anakuwa saa yote yani yeye hayuko free. Kila akikutana na mtu anafikiria, ai, huyu mtu naye atanifikiria vipi? Yani huyu mtu atakuwa na mimi vipi? Anafikiria pengine yule mtu naye pia atamdharau ama vipi. Kwa hivyo hayuko free. Yule yule anakuwa tena hayuko free hata kwenye usingizi wake. Ndani ya usingizi anapata usingizi ule wa mang'amung'amu, manake anaogopea pengine ndani ya nyumba kuna mtu ambaye atakwenda kufungua katika yale makaratasi ajue huyu kweli ana gonjwa fulani. Manake inakuwa hawawi wawazi. Unaona, mtu anakuwa anapatikana na ule ugonjwa ananyamaza kimya kimya. Kwa sababu ya nini? Nikisema mimi nitaanza kuonekana, yani nitaanza kutengwa, nitaanza kukaguliwa, yani kukuwa judged. Sijui nitaisema vipi. Sasa yote utakuwa tu wewe wahukumiwa kuwa wewe ni katika wale, ni katika wale. Kwa hiyo mtu anakuwa ana ule ugonjwa lakini hawi mwepesi wa kuyasema, yani wa kusema, yani ananyamaza tu anakufa nalo. Kwa hiyo usiku analala usingizi wa mang'amung'amu, manake anaogopa. Kwa hiyo anaogopa vile atakavyohukumiwa, anaogopa vile ambavyo mtu atashika makaratasi yake alafu kisha ajue huyu ana ugonjwa fulani. Mtu analala usingizi wa mang'amung'amu kwa sababu anahofia kuwa mtu anaweza kushika zile dawa zake akajua ana ugonjwa gani. Kwa hiyo mtu anaishi kwenye hali hii kwa muda mrefu sana. You can imagine how many years mtu pengine aliambiwa ana huu ugonjwa miaka 20 iliyopita, lakini hajawahi kusema, anaogopa. Kwa hivyo anaishi kwenye ile hali ya kuogopa ambayo inamletea matatizo ya bongo, anakuwa na ugonjwa wa akili. Vile vile inamfanya afya yake inazorota. Anakuwa hana afya njema. Badala ya kuwa ule ugonjwa wenyewe unakula, alafu sasa na tena na sisi tunamzidisha ile hali mbaya kiasi cha kuwa sasa hana afya nzuri, anazorota. Tunakuwa wepesi sana kujaji watu sisi. Sasa kwake inamfanya hivyo. Je, kwako wewe ambaye unakuwa ni mwenye kuhukumu inakufanya vipi? Ikiwa huyu mgonjwa uko naye ndani ya nyumba na ni mtu wako yule wa kindakindaki, yani ni mtu wako very close, na hakwambii ana ugonjwa ule, we unaishi naye, akikatika mbio wewe unakimbilia, unamshika kile kidonda chake, ile damu unamsaidia, amepasuka amepasuka, unakimbia unamshika, unamsaidia katika hali ya kumsaidia, pengine vile vile katika ninio amegonjeka sana, kwa hivyo wewe unamsaidia, ametapika unafuta matapika yake, ameharisha unafuta maninio yake, kinyesi chake, wewe unamsaidia kwa sababu hujui ana ugonjwa gani, na yeye si kwa sababu alikuwa hataki kukwambia, lakini ameshindwa kukwambia kwa sababu ya kuwa akikwambia basi ndio kumtenga kutaanza, akikwambia basi ndio tena sasa ndio utakuwa sasa ndio ushapata udaku na umbea wa kwenda kueleza watu, unazunguka ukieleza yule ana ugonjwa fulani, ana hivi ana hivi ana hivi. Manake sisi kama binadamu ndivyo tulivyo hivyo. Kwa hivyo tunawafanya hawa wenzetu wanakuwa kwenye hali ngumu. Tuache, inakuwa unaambukizwa kwa wepesi, huna namna ya kujitetea kwa sababu hujui kama ana ugonjwa ule. Kwa hivyo utaacha mtu wako wa karibu ambaye ametapika ama aninio bila ya kumsaidia, huwezi. Tafadhali kama hujasubscribe kwenye channel yangu, naomba usubscribe. Thank you so much.